Ombe sasa ubariki keki ili ikatwe, na itakapokuwa tunaila kila mmoja abarikiwe. Karibu sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazo kumbukumbu nyingi katika maisha ambazo hazisahauliki, na hii keki ikawe baraka katika maisha yetu, kukumbuka tukio la baraka leo na matukio mengine yatakayoambatana na tukio hili hapa baadaye. Na ibariki keki hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele tafadhali. Baraka zimeshakuwepo sasa, naomba ifunuliwe ili mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuikata. Baba, naomba umkabidhi kisu mgeni wetu rasmi na mbunge wetu wa jimbo la Biharamulo. Anasema yeye anahitaji ushirikiano na baba askofu. Kushusha kisu kile taratibu taratibu. Moja, mbili, tatu. Makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Asante. Sasa niombe dada tuandalie vipande kwa ajili ya hao walioko hapo mbele. Huo mziki nimesema tukiwa na hapo sawa. Hii ni sherehe, lazima tuwe na burudani. Yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tuko vizuri, inapendeza sana, inapendeza. Na baada ya keki tutafungua na champagne siku ya leo. Ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe katika mji wetu wa Biharamulo kwamba tunapata kitu kizuri. Kata kipande kidogo kidogo. Unajua hao waheshimiwa hawapaswi kutumia nguvu nyingi kuila keki hii. Kwanza ukiitafuna unaiumiza ilivyo laini, inabidi unameza tu. Safi kabisa, inapendeza. Chagua kipande kimoja kizuri. Anasema baba askofu uanze. Baba askofu anasema wewe uanze. Chagua kipande kwa ajili yako. Niombe wote wakabidhiwe uma pale baadaye weka na hizo stiki ili basi kwa heshima kubwa kila mmoja atachukua kipande cha keki. Vipo vidogo, vipo vikubwa vikubwa, unachagua unachokitaka. Asante. Amependeza, kila mmoja ameshapata kipande cha keki. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa wilaya alikuwa amebaki, lakini imani wote sasa tuna keki mkononi kwa sababu tumeshaomba. Nitaanzia tatu, ikifika moja tunakula keki hiyo. Haya, 3, 2, 1, karibuni sana. Makofi na vigelegele vingi kwao. Asante, asante sana. Na imani keki ipo na kuna ratiba ya chakula. Wote tutapata kipande cha keki tulioketi katika mazingira haya. Wakati wa chakula tutaweza kupata kipande cha keki. Naomba msiondoke pale kwa sababu kuna champagne. Wale wanaofungua champagne ziko mbili. Ziko champagne mbili. Tafadhali naomba zifunguliwe. Wakati champagne inafunguliwa, DJ unaongeza sauti ya muziki iweze kufunguka vizuri.
Wow. Ya kwanza hiyo, asante. Tulia kwanza, tulia na chupa yako, na kamata hiyo chupa. Makofi mengi na vigelegele kwao. Niombe anzia upande huu, wako watatu pale, mimina. Anzia kwa mgeni rasmi unakuja upande huu. Champagne ni kwamba ni kinywaji ambacho kiko vizuri, hakuna kilevi cha aina yoyote. Ukinywa unabaki ukiwa salama kabisa. Baba Askofu anaangalia, mbona mimi ameniwekea nyingi? Kwa sababu amefanya kazi kubwa. Hongera sana. Basi tutakuomba cheers ya kwanza, alafu tunakunywa kidogo. Asante sana. Wow. Napendeza. Wanakunywa kwa niaba yetu sisi wageni waalikwa, nasi kwa tukio lile naomba turudi kwenye viti vyetu. Asanteni sana. Tupigie makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Asante sana. Asante sana kwa zoezi hili. Kuna watu ambao wamefanya kazi na wanastahili kutunukiwa vyeti. Kabla ya neno la mgeni rasmi, nitaomba atatunuku vyeti wale wahusika, na baada ya pale tutaweza kumkaribisha ili aweze kuongea kile ambacho atajaliwa kukisema katika shughuli ya leo. Kwa hiyo wale ambao aliongoza zoezi la vyeti, tafadhali nimkaribishe kwa ajili ya tukio hili zuri la wale ambao wanastahili kutunukiwa vyeti katika shughuli yetu ya leo, na atatueleza ni vyeti vya namna gani. Tutaomba katibu wetu wa diocese ndiye atatuongoza katika tukio. Asante DJ, ni zoezi zuri la kutunuku vyeti. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Zoezi lililoko mbele yetu ni ya kutunuku vyeti kwa wale ambao wameshiriki, wamefikiri, wamewaza, wametekeleza shughuli hii hadi kukamilika siku hii ya leo. Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi usimame ili uweze kuwatunuku vyeti hawa ambao nitakuwa ninawasoma na kisha unawapa vyeti vyao. Sasa utashirikiana na Baba Askofu, lakini kwa sasa yeye ni mtunukiwa wa cheti cha kwanza kabisa kwa kazi nzuri aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Aje huku mbele ili na yeye apokee cheti kutoka kwa mheshimiwa mgeni rasmi.
Ana vyeti viwili.
Asante sana.
Ana vyeti viwili.
Safi kabisa. Asante. Wanasema una vyeti viwili usiondoe.
Ana vyeti viwili, ana vyeti viwili. Cheti cha kwanza ni cha kama mwanzilishi, lakini huyu cheti cha pili kinakuja kwake kama ndiye meneja mkuu wa shughuli hii iliyofanyika hapa.
Makofi na vigelegele vya kutosha.
Ana vyeti vizuri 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 viwili.
Asante, cheti cha pili.
Asante sana.
Amina. Barikiwe sana baba.
Makofi kwake na vigelegele.
Sasa atarudi.
Sio kazi nyepesi kupata vyeti viwili kwa siku moja, lakini kwa sababu ya kazi nzuri.
Ni kazi kubwa.
Basi hatua inayofuata tunamtunuku cheti Kanoni Laurent Baranga kama msaidizi wa manager.
Wow. Asante sana.
Cheti kinachofuata na mimi wananitunuku cheti.
Sasa subiri nimsome au tumuite nani?
Hata wewe unasoma.
Asante. Kwamba ni cheti kwa ajili ya Mheshimiwa sana Alex Muhunda, na yeye tumpigie makofi ya kutosha.
Asante sana.
Pata kupokea cheti hiki ni ndugu Ombeni Shirima, ni afisa maendeleo wa dayosisi yetu, ambayo yeye ndiye mwenyekiti wa shughuli hii.
Makofi na vigelegele vingi vya kutosha. Asante sana.
Lakini yeye pia alikuwa ndio project manager. Sasa yeye anatakiwa apate viwili kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Na yeye anapata viwili. Project Manager Ombeni Shirima, hongera sana. Wow.
Anayefuata ni Emmanuel Brakora, ni mhasibu wetu wa dayosisi, lakini hapa yeye ni project accountant. Karibu sana.
Emmanuel yuko wapi? Piga makofi mengi na vigelegele anapokuwa anakuja. Kwa kazi nzuri, kazi kubwa. Hongera sana.
Haya, anayefuata ni Justin Barire, yeye ni fundi main construction technician.
Justin yuko wapi?
Anayefuata ni
Fundi mkuu. Ngoja tumalize kwa Justin kwanza.
Dishon Elidadi.
Hongera sana.
Anayefuata Dishon Elidadi. Huyu yeye anahusika na masuala ya umeme.
Asante sana.
Karibu sana Dishon.
Makofi kwake Dishon.
Anayekaribia au anakaribia Jafet James Kazara, naomba usogee.
Mzee wa maji huyu.
Huyu anashughulika na mambo ya maji hapa.
Safi kabisa.
Anayefuata ni Atidius, mahali uliposogea Atidius.
Antidius yuko wapi?
Yeye anashughulika na habari za rangi, mambo ya.
Rangi pamoja na paa au ceiling board.
Anayefuata ni Wilbard Barongo, kama yupo hapa karibu.
Wilbard Barongo, karibu.
Karibu, karibu.
Hao wote ni mafundi.
Hao wote ni mafundi. Anayefuata ni Fikiri. Kwa hiyo tunasogea Fikiri Paulo. Fikiri Paulo yeye ni supplier wa building material.
Fikiri Paulo, huyo ni msambazaji wa vifaa vya ujenzi.
Anayefuata ni Gosba. Gosba karibu.
Asante sana.
Gosbat na yeye ni supplier. Karibu sana.
Gosbert, makofi na vigelegele kwake. Asante sana.
Sweetbet Ernest, karibu.
Sweetbert Ernest,
Anayefuata ni Frank Kuta, unasogea Frank Simoni.
Frank Simoni,
Hawa wote ni mafundi, wote hawa ni mafundi. Anayefuata ni Wallace Elias, mahali ulipo tunasogea.
napendeza sana. Asante sana.
Hawa wote ni mafundi. Anayefuata ni Andrew Joseph, kama upo sogea.
Makofi kwake. Yaani hapa ni kama tunahitimu elimu fulani, tunatunukiwa vyeti.
Anayefuata ni Venus Amon, kuta unasogea Venus. Venus kama upo.
Mpe mkono mgeni rasmi tafadhali. Usiondoke hivi hivi. Wewe bwana rudi kwanza. Mgeni rasmi hajakupa mkono kukupongeza, amekupa cheti tu.
Eric kama upo, Eric Justin.
Nasema hongera sana. Amina.
Eric Justin. Eric.
Eric Justin,
Ajiandae Ignas. Mzee Charles.
asante sana. Karibu.
Karibu. Anayefuata ni Godfrey Byaiswa.
Godfrey,
Godfrey kama upo karibu.
asante studio.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu na maaskofu wote na wageni wote, mabibi na mabwana ambao tumeshiriki hafla hii, zoezi la kugawa vyeti litakuwa limefikia hapo na nirudishe ukanda kwa MC. Karibu.
Asante sana, makofi kwa katibu wetu wa diocese kwa kazi nzuri ya kushirikiana na mgeni rasmi pamoja na Baba Askofu kutunuku vyeti wale ambao wamejaliwa kuweza kufanya kazi vizuri na kutunukiwa vyeti hivi. Nikuombe sasa Mheshimiwa sana Baba Askofu Vitalis, utasimama utamkaribisha mgeni rasmi Ili basi na yeye aweze kuongea yale atakayojaliwa kuyasema.
Lakini nilisahau kugeuka mkono wangu wa kushoto, aliyepo ni Baba Askofu kutoka nchi jirani. Sasa angalau usalimie kabla hatujaendelea.
Makofi kwake. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Baba Askofu, mgeni rasmi na wageni wote walio mahali hapa. Mimi naitwa Celestine Sebulikoko, nimetoka Rwanda. Ni kweli kusahaulika sio vibaya, kwa sababu tukio hili kwa kweli hata sikulijua. Kwa hiyo lenyewe nisipolitambua ni sawa tu kabisa. Kweli mimi ni mgeni wa Baba Canon Zakaria Kaigarura. Sasa kwa neema yeye ameona vyema pia niwepo hapa, na Baba Askofu akaniheshimu na kunikubali niwepo mahali hapa. Ijapokuwa tukio hili limenigusa, kwanza niko na familia yangu, niko na mama na watoto wetu wawili, naomba wasome tafadhali, wapunge mkono.
Tuwapigie makofi na vigelegele vya kutosha. Asante.
Sasa kwa sababu mimi pia ni mtoto wa Kagera. Niliposoma chuo cha uchungaji nilisomeshwa na TVN nikitokea Kagera. Ya Diocese ya Biharamulo na historia ya Luweero Diocese ninajua sana, na wachungaji wengine waliosimamishwa kazi kwa muda kwa ajili ya harakati hizi. Sasa ninapoona matunda haya binafsi naguswa na nampa Mungu utukufu. Tulijua Biharamulo kama senta tu ya uponyaji, viwete wakisimama na mikutano mizuri mizuri. Sasa leo ni vizuri kuona kwa macho yangu na upande mwingine pia ukitokea maendeleo ya diocese na hata kituo hiki maalum kufunguliwa, na mimi nikiona kwa macho yangu. Ninakubali ya kwamba Mungu hafanyi kitu bila makusudi. Alipomchagua Baba Askofu alikuwa na makusudi kwamba ndani ya Baba Askofu kizaliwe kitu kwa wakati huu. Baba, asante sana kwa kutufundisha sisi ambao tunatakiwa kuendelea kupiga hatua mbele za kimaendeleo kwa namna zote. Basi nilete salamu kutoka Rwanda. Sipokeeni tafadhali. Rwanda hawajambo, ni jirani, wanawapenda.
Asante.
Sisi tukija tunakuja kwa watu kwa nyumbani. Asante sana baba.
Makofi. Nashukuru sana.
Basi bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii ya pekee sana kukukaribisha mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa, mbunge wetu wa jimbo hili la Biharamulo, ambaye kwa kweli ametuheshimu kuahirisha mambo yake mengine yote kuja kuungana nasi. Tunashukuru kama wananchi wa Biharamulo kwa kadiri ambavyo kwa kweli unajua zamani tunaanza kutetea sasa yale mambo ambayo zamani walifikiri vijana hawawezi kazi. Kwamba vijana hawawezi kazi, wana mambo mengi, lakini tunashukuru kwamba mambo yanayoendelea tunatiwa moyo. Kuna mambo tunayaona ambayo tulikuwa hatuyaoni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukukaribisha sasa kwamba uzungumuze na Wakristo wenzako, uzungumuze na wananchi wako, na pengine kama umeleta zabibu, karibu sana.
Makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii iko chini sana. Mradi wa milioni 900, ameni ya hivyo kweli? Hii ni zaidi ya kituo cha afya. Sawa jamani? Serikalini tunajenga vituo vya afya kwa milioni 500. Sasa hapa viko viwili kasoro milioni 100. Si ndio hivyo? Tusikie amen ya nguvu, amen ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe inawezekana, si ndio hivyo?
Nyingine ya nguvu kabisa ya kumalizia, nyingine inamaliza moja ya mbili ya tatu na hatimaye tatu ya tatu, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu wa Dayosisi yetu ya Biharamulo, Mheshimiwa Baba Askofu wa Dayosisi yetu ya Kagera, Dayosisi Mama, Vicar General wa kwetu hapa Biharamulo na Vicar General wa Rweru, mwakilishi wa Baba Askofu wa Dayosisi ya Rweru, baba yetu askofu na mgeni wetu kutoka Rwanda, mwakilishi wetu wa mkuu wa wilaya, katibu tawala wetu kaimu, lakini pia tuko na mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa chama. Tuna afisa biashara kutoka kwenye kitengo chetu cha biashara cha halmashauri yetu ya wilaya ya Biharamulo, mababa kanoni wote ambao mko hapa, wachungaji, waumini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kukushukuru sana Baba Askofu kwa heshima hii kubwa ambayo umenipa. Kiasili mimi ni muumini wa kanisa hili la Anglican. Nilipata ubatizo na kupata kipaimara kipindi hicho ikiwa Dayosisi ya Kagera, na Askofu Edwin Nyarumbi ndio aliyenipa kipaimara. Kwa mimi hapa ni muumini, hata ningeitwa tu kuja kuhudhuria ilibidi nije kama muumini, maana hili ni kanisa langu. Lakini kitendo cha kuniita kama mgeni rasmi na ukanipa heshima ya uzinduzi huu, kwangu mimi naona ni heshima kubwa ambayo umeifanya kwa ajili yangu. Kwa mimi kwangu umeniheshimisha, nikushukuru tu kwa ajili ya hilo, lakini kushukuru kwa ajili ya ulezi, kwa sababu kwangu umekuwa babangu wa kiroho, umekuwa unanibeba na kuniombea, lakini zaidi kila tunapopata muda tukawasiliana, ukinipa ushauri na kuendelea kunitia moyo. Maana kazi hizi ni kazi za kudili na watu. Mimi ni engineer by profession. Kule viwandani nikijua mashine ni hii, kama ni barabarani nikisema barabara inatengenezwa hivi, hatuna ubishani. Ni kama jeshini. Maana ukipewa vipimo ukaambiwa barabara upana ni mita 8, mchoro utakuelekeza wewe fanya, huulizi na mtu. Si umeshasomea? Fanya utoe barabara ya mita 8. Umefanyaje? Maelekezo yako hapo. Lakini kazi zetu za kudili na watu kidogo ni ngumu. Mimi naweza nikaenda huku, huyo akasema kwa nini ameenda huko? Na ni mpiga kura wako aliyekuchagua analalamika kwa nini upite kushoto hujapita kulia. Sasa nayarejelea haya kwa sababu kipindi Baba Askofu unaelezea changamoto ulizozipitia, mimi ni mwana Biharamulo kama nilivyosema mwanzo na ni Mwanglikana. Kwa maisha yangu yote sikuliacha kanisa langu hili. Kwa nimeshiriki hata kipindi kile sijawa mbunge, lakini mambo ya nyumbani nilikuwa nashiriki. Hatua zote za ujenzi wa kanisa nilipokuwa nashirikishwa nilikuwa nashiriki. Na hata wakati wa uaskofu wako nilikuwepo. 2017 nadhani, lakini nilikuwepo, sikuwa mbunge, sikuwa niko ofisini, lakini na mimi nilikuja kwa sababu kupata dosis kwangu ilikuwa ni heshima nyumbani. Kwa hiyo ikanilazimu na mimi niwepo kama sehemu ya historia. Kwa hiyo hata maadhimisho yale ya miaka inayopita na mimi ni sehemu ya historia ile. Kwa hiyo nimekuwa najisikia kila wakati ninapopata nafasi niwepo. Kwa sababu tu ya majukumu ya kibunge, tarehe ile ambayo tuliadhimisha huwa mara nyingi inanikuta bungeni sasa, kwenye bunge la bajeti. Kwa hiyo saa nyingine nashindwa kutoka. Lakini kikubwa ninachotaka kusema, labda upande wa serikali, kwa sababu Baba Askofu amesema, sasa mwakilishi wa mkuu wa wilaya huko hapa. Unapoona mambo haya yanafanyika na mtumishi wa Mungu amekaa nayo kwa muda mrefu hakuwahi kuyatamka sehemu, maana yake kanisa lilipitia makwazo wakati ule. Kanisa lilikwazika, wakahisi kuna mkingamo, lakini tunashukuru Mungu haya mambo hayapo tena. Kwenye uongozi wangu siwezi kuyasikia. Maana mimi ni kisu kwa kisu, chuma kwa chuma. Nikiyasikia nitakuibukia popote ulipo. Kwa sababu sitaki vikwazo. Biharamulo tumekuwa nyuma kwa sababu tunakwazana wenyewe. Na mimi hapa niko mbele ya Baba Askofu, ni mtumishi wa Mungu, tuko hapa. Mimi sijuagi uongo. Nikianza kulimbalemba hapa na kupamba, Mungu tunayemwabudu anaona kwamba mbunge kasimama pale anadanganya. Haya mambo wakati ule sisi wenyewe Waanglikana ndio tulikuwa tunayafanya.
Tuliyafanya kwa sababu hatukuvunja makundi, tukawa tunataka kumkwamisha baba askofu. Kwa hiyo akija huku mnaibukia TRA mnaleta hiki. Akija huku mnapita huku mnaleta hiki. Vikwazo mlivifanya nyie wenyewe. Sasa serikali nayo mnachoilaumu ni kwamba kipindi hawa watu wanafanya vikwazo mliwasikiliza na nyie mkashirikiana nao badala ya kushirikiana na kanisa. Sijui mnanielewa? Hatutaki kupindisha hapa. Lazima niyasahihishe ili twende sawa. Lakini baba askofu, nikuhakikishie, kwa rejimu hii ambayo mimi ni mbunge, sitegemei kitokee kikwazo chochote kwa mfanyabiashara yeyote au mtu yeyote anayetaka kuja kuwekeza hapa. Si kanisa tu, kwa yeyote yule. Afisa biashara yuko hapa, anajua. Na kupigiaga simu mpaka saa ngapi? Hata usiku.
Na siku ulinipigia saa 9:20.
Mimi napiga kwa sababu nikipata complain mimi namwagikia simu. Yuko wapi? Yeye atajua mwenyewe, lakini lazima aipokee. Kwa sababu gani? Tunapochaguliwa kama viongozi, tunachaguliwa kuwatumikia wananchi. Tusiwe vikwazo kwa wale watu ambao wanataka kufanya shughuli za maendeleo. Tini namba ni bure tu, tena mpaka watu wanabembelezwa wakachukue tini namba. Maana ukishakuwa na tini, hata serikali kama ina jambo ni rahisi kutambua kama mlipa kodi. Sasa unashangaa hata tini nayo ikawa inatengenezewa zengo, yaani watu wanacheza draft kwenye kupata tini, wakati ni kitu cha bure na serikali inahimiza kitolewe bure kwa ajili ya kuwahimiza watu waweze kuwa registered. Hata kama wanafanya shughuli za maendeleo ijulikane. Hata kama unapewa msamaha wa kodi, lakini ukiwa na tini inajulikana. Mtu mwenye tini namba fulani anafanya miradi hii ya kikanisa, tunamsamehe kodi. Kwa nitegemea hata watu waliokuwepo wakati ule, mtu anayeomba tini wangekuwa wa haraka zaidi kumsaidia na kuweza kumfanikishia. Lakini unaona yaliyopitiwa wakati ule, ikaja issue ya TARURA sikuwepo, lakini ukaona mabati yanaletwa. Nakumbuka kipindi kile amekuja Dar es Salaam kununua mabati kule, tunashirikiana kule njiani mnapata clearance, lakini yanafika hapa mtu katia kigingi. Lakini yote haya kinachosababisha ni nini? Kuna watu mnapomaliza michakato hii ya kuchaguana au nini, huwa kunakuwa na maneno mengi sana. Sasa baada ya ile ya kuchaguana, kuna watu wanakaa pembeni, wanaanza acha tuone kama ataweza, acha tuone kama atafanya hivi. Sasa ile ya acha tuone, acha tuone, anavyoona inakuja, yule mtu anazidi kuchanganyikiwa kwa sababu alikusema vibaya sehemu. Sasa anaona nuru imekuibukia, aliyoyasema vibaya anarudia mtaani, kwa sababu unaposema watu wanatunza rekodi. Ukirudi kijiweni watakuuliza tena, baba, ulikuwa unasema mabati aje, mbona tumeona gari inapita? Sijui unanielewa? Wenyewe yani kila unapotamka neno huwa hawapati muda wa kukuhoji, wao wana keep record. Siku wakiona kile kitu, si kijiwe kile kile unarudi, ndio wanaporudi kuambia, lakini wewe siku fulani ulisema hivi, mbona leo tumeona hivi? Kwa defeat yako inaanzia pale uliposemea mambo mabaya, kwa sababu wale ulioambia mambo mabaya waliyatunza. Siku unaporudi watakwambia yale yale mabaya, lakini wakikukumbusha, mbona tumeona hivi, ni against kile ulichotuambia. Sasa mtu kama yule akiona vile, inabidi kesho ahame kijiwe aende kijiwe kingine pale, harudi tena, kwa sababu shetani kamwaibisha, hawezi kurudi kupata uongo mwingine wa kufanya. Tunayaona haya hata kwa Mheshimiwa Rais. Kipindi Rais Samia anaingia madarakani, kuna watu walidharau, wakamuona ni mwanamke, wakamuona ni Mzanzibari, wakamuona huyu kaja hivi, wakamuona hakujiandaa hivi. Uongozi anauleta Mungu. Nyie ni Wakristo, mnaelewa kwenye Biblia hakuna mamlaka inayojileta, mamlaka zote zinatoka juu. Kwa unapoona Mungu kashusha crown juu yako, Mungu hawezi kukupa ile taifa la watu milioni 62 asikupe njia ya kuliongoza. Never. Kwa ukiona crown juu ya yule mama, elewa kwamba Mungu aliipanga ile crown juu yake. Wewe unamtaka, wewe humtaki, wako wa Tanzania wanaomtaka. As long as tunaona yanayofanyika, mazingira mazuri ya uwekezaji tunayaona, miundombinu tunaiona inajengwa na serikali. Cha muhimu tujitahidi na kujihadhari kutokusema, kwa sababu ipo siku utakumbana na kile kigingi. Ule dhani hawezi, sasa anaweza. Ule dhani anafanya hivi, sasa anafanya hivi. Kwa hiyo kesho utaaibika. Na haya mambo ndugu zangu nayasema kama kiongozi kwamba sometimes michakato kuna kukubaliana na kutokukubaliana, lakini mchakato unapoisha watu wote wastaarabu huwa wanaacha mambo yao nyuma, wanaungana ili waweze kufanya maendeleo.
Alisema hili kwa kanisa leo kwa sababu huenda tuna michakato mingine huko mbele itakuja, lakini kila michakato mizuri itakapokuwa inakuja mbele, tukumbuke Mungu haleti watu bila sababu. Mimi nimezaliwa hapa Biharamulo kama nilivyosema, wote mnajua. Baba Askofu ampata upadilisho, si tulikuwa nje pale tunapigwa na jua kwenye msingi ule, na kanisa letu limezungushwa maturubai kila sehemu. Bahati nzuri picha aliitunza mle ndani. Ni nani alijua kwamba miaka 7 leo utukufu wa Mungu utashuka katika diocese hii ya kwetu ya Biharamulo na neema hii kubwa ambayo tunaiona leo? Lilivunjwa jengo la umaki pale, kelele zikaja, amevunja jengo la umaki, kafanya nini? Lakini leo pale si ni paradiso? Semeni ukweli. Kwa hiyo Mungu anaponyanyua mtu akaja na maoni, akampa uongozi akiwa na maono, tusikanyage ndoto zake. Tumwache atekeleze ndoto, kwa sababu wakati ule Bwana ameshamuinua, ni yeye. Cha muhimu tumpe nafasi aje na maono yake, aje na ndoto, na zile ndoto tuziunge mkono kwa ajili ya kumsupport ili aweze kuzitekeleza. Yote ni mashahidi. Pale simambadilika. Sherehe zote leo Biharamulo, watu wakitafuta ukumbi mzuri wanaenda wapi? Mliwahi kuwaza kama mtakuwa na ukumbi? Hata kanisa lenyewe tulikuwa na maturubai yamezungusha pale ya UNHCR. Lakini leo tuna ukumbi. Huku kwenye dayosisi mnaona majengo yalivyokaa. Huku chini mpaka kanisa inazungusha ukuta, fence inajengwa. Vyote hivi mlivitarajia? Lakini tungeruhusu shetani atuvuruge wakati ule, tusingefika kwenye haya maono. Leo kuna mradi wa milioni 900 Biharamulo ambao sio mradi wa serikali. Nani anao hapa? Let's be fair na tuongee ukweli. Mimi ni mbunge, mwakilishi wa DC yuko hapa. Tuna mradi gani wa milioni 900 wa mtu binafsi? Tukipata kituo cha afya milioni 500 tunachanganyikiwa. Tunakisema mpaka basi wananchi wajue kodi zao zimelala pale. Si ndio kweli? Ili tukija kuwaomba mlipe kodi, mlipe kodi kwa amani, kwa sababu lazima tuambie zinavyotumika. Sasa leo kanisa linaweka mradi wa milioni 900 at par, likitarget kwenda 2.7 bilioni mpaka bilioni 3. Si kitu kidogo. Kwa ni lazima maono haya alionao baba askofu tuyaunge mkono na kumsupport. Yeye ni binadamu, kuna wakati anaehemewa, badala umuombee unamsimamia kinyume sasa mpaka anaelemewa na moyo pia, kwa sababu pamoja na kuitwa, elewa sisi bado ni binadamu. Tunapopita katika dunia hii, tunapopitia magumu, tunategemea walio karibu na sisi, hasa wapendwa wetu, ndio watushike mkono kwa kutuombea, ili nafsi zilizoanguka zinyanyuke, ili tuweze kufanya hizi kazi ambazo watu wametuamini tuzifanye. Kwa hiyo nizidi kuwaomba mtieni moyo baba askofu, muungeni mkono, ili mazuri haya anayoyasema tuweze kuyaona dhahiri kwa macho yetu sisi wenyewe. Hatutegemei sasa kesho mtu atakuja ataanza kupiga hesabu ya milioni 900 ili nkai. Ni lazima tumtukuze Mungu kwa kuanza kupiga hesabu ya pavement, kwa sababu haikuwa ndoto yetu. Mungu ameruhusu jambo limefanyika hapa, tumuunge mkono kwa ajili ya hatua nyingine zinazofuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nasema haya kwa sababu si tuko kwenye siasa. Nimesema siasa ni kazi za watu. Biharamulo mnajua ilivyokuwa, si ndio hivyo? Na sasa hivi tulipo mnapajua. Nishukuru kanisa kwa hiki mlichokifanya. Hatukuwa na sehemu za kulaza wageni zaidi ya Mama Adamu pale. Na Mama Adamu naye ilibidi avunje aweke sehemu nyingine pale ambapo sasa hata viongozi wetu wa kitaifa wakija wakakwamia hapa Biharamulo, warau inabidi tuwasogezee pale. Mimi nakumbuka wakati wa kampeni hapa Rais Magufuli amelala hapa. Paka kuna baadhi ya watu wake wa karibu, wasaidizi wake, ilibidi nikafungue nyumba ile Servant Quarter nyumbani walale pale. Maana sehemu zote zilijaa. Kabidi tuhamishe watu, wale watu walale pale. Lakini leo kanisa limeona uhitaji, likawekeza katika miundombinu mikubwa kama hii. Mimi baba askofu tu nikwambie, niko kule napigana. Tunataka hifadhi yetu hii ya Burigi. Nilimuomba Mheshimiwa Rais habari ya kuwekewa gate pale. Process inaenda vizuri. Nimeshaongea na waziri wa maliasili, nadhani hata kwenye budget hii nitachangia maliasili, ni moja ya ajenda yangu ambayo pia naenda kuiweka pale. Kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira ya Biharamulo, geti linalotoka hapa liko Nyungwe. Nyungwe tuna target watalii wengi wanaotoka kanda ya Rwanda na Burundi kule. Wanaoshukia Kigali wanaweza wakatoka wakaja wakaingia Tanzania wakaja kwenye hifadhi yetu. Kwa sababu hifadhi ni kubwa, ikishatengenezwa miundombinu ni kubwa. Lakini ndio maana napambana kupata geti jingine linaloingia Biharamulo mjini, tukate kona kwenda Ruziba. Ndio maana unaona nimeanza kuelekeza lami Uswahilini nikienda hivi, ili kule tukishuka Njia ile inayotengenezwa kutokea Chato ikakumbana na nyingine ya Ruziba. Maana yake baadhi ya watalii wawe wana sababu ya kuingia Biharamulo mjini. Lakini kwa jiografia yetu ilivyokaa leo, hakuna mtalii ataingia Biharamulo mjini kwa sababu geti likishakaa kule unapoingilia TANAPA, mtu aliyetoka Chato, aliyetoka Mwanza anakuja Biharamulo mjini kufanya nini? Maana yake atakatisha Mwanza Junction anaondoka. Anaingia kwenye hifadhi, akirudi anaondoka anaenda airport. Lakini the moment tumetengeneza mazingira kwamba lazima tuwe na geti jingine huku, kila anayetaka kuelekea huko au wapi lazima ataingia Biharamulo mjini, ndio hapo anapoingilia. Kwa hiyo ndio mipango mikubwa ambayo tunajaribu kuifanya kwa ajili ya kufungua lango hili la Biharamulo ili tunapovutia watalii na sehemu kama hizi zitangazwe kwa wingi ili watu wajue kwamba sasa Biharamulo kuna neema imekuja. Mkishamaliza na swimming pool, watu wametoka polini huko watakuja hapa wanaogelea, dola zinaanza kutembea mtaani, ndio maisha haya. Mimi kikubwa napambana na barabara, ndio maana mnaona najitahidi nijenge barabara za lami kwa wingi hapa mjini, ili wale watu wakizunguka walau waone huku sijapotea, bado kuna kaneema na barabara zinafanana kule alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo tunalifanya kwa ukubwa zaidi, lakini nimemwomba Mheshimiwa Waziri, na miongoni mwa ajenda zangu ndani ya bajeti yake nimeomba pesa za kuboresha miundombinu ndani ya hifadhi. Tuna wanyama wengi sana sasa hivi. Wale simba walioletwa walikuwa 12 wameshazaliana, wako wengi. Pamoja na kwamba kuna ujangili unaendelea, watu wanaingiza ng'ombe, lakini kama miundombinu ikishaboreshwa wageni wakawa wengi, yule anayeingiza ng'ombe ataingizaje ng'ombe wakati kila sehemu kuna magari ya watalii? Maana yake anayekuja na ng'ombe atakaa mbali zaidi, hata pambana na wanyama, na wale wanyama watakuwa wametulia waweze kufanya zile kazi kubwa. Leo tunahamisha zaidi ya tembo 200 kutoka Kimisi wataingizwa Burigi. Sasa ukiwa na tembo zaidi ya 200, maana yake leo tunakuja kushindana na Tarangire kwenye idadi ya tembo. Kwa watu wanaotaka Big Four ya kuona, Big Five ya kuona tembo tu, wakija hapo watakuwa wanaona tembo mpaka wanashangaa. Hifadhi yetu hii ina twiga wakubwa kuliko nadhani hifadhi zote za nchi hii. Saizi ya twiga kwenda hewani na ule upana wake ni wakubwa zaidi. Kwa hiyo vitu ni vizuri. Nishukuru kanisa kwa maono haya, maana mmetangulia kuliweka hili, nadhani na wengine wataiga, kwa sababu watalii wanapokuwa wengi kila mmoja atakuwa anasema baba askofu alianzisha, leo tuna sehemu nzuri ya kulala. Na sisi tukienda huko leo tunao jeuri ya kusema, maana kama vyumba vyote hapa self container, vyumba vina AC. Sasa Biharamulo hapa jamani, mpaka chumba kina AC hapa. Hapa Biharamulo chumba kina AC. Na hali yetu ya hewa hii ambapo tunalala na mablanketi, lakini imewekwa kwamba ukijihisi unataka AC, furahia AC. Unataka kuoga maji ya moto, furahia maji ya moto. Kwa shilingi 30,000 maisha yanaanzia humo ndani. 40,000 na sofa kabisa. 50,000 masofa mawili na mikutano nafanyia humo. Aho ni twendaki. Baba Askofu, nikushukuru. Nikushukuru sana kwa maono haya mazuri. Lakini kipekee ametajwa Ombeni. Ni kijana. Ukiona kijana mwenye maono kama haya, si unajua ni shemeji yangu, hawa ni Wachaga. Mimi nimeoa Mchaga mke wangu. Kwa hiyo ni shemeji yangu. Ukiona mtoto wa Kichaga ameacha kukaa Uchagani kaja huku na bado anazidi kuinvest hapa kwetu, tuna sababu ya kuonyesha kwamba hata sisi Biharamulo ndugu zake wanapomuuliza akasema yuko Biharamulo, na leo tunaona haya makubwa mpaka risala inamtaja. Maanake kumbe Biharamulo kuna kaneema kale ka watu kutopakimbia tena. Zamani tulikuwa na shida hapa, hata watumishi wa serikali walikuwa hawataki kukaa Biharamulo. Akishapangwa tu Biharamulo hapa anahangaika apande cheo, akimaliza kupanda cheo uhamisho yagenda. Kila siku ni makaimu makaimu makaimu, wakiwa approved wanaondoka, wakiwa approved wanaondoka. Lakini Ombeni yuko hapa tangu diocese, anaandika miradi, anatusaidia, anamsaidia baba askofu comfortable kabisa. Mnaona vitu vizuri kama hivi. Zidi kubuni vingine vizuri vya kushirikisha. Naamini you can think better, you can think beyond this, ili wewe umsaidie baba askofu kwenye kutafuta, hatimaye tufanye vitu vingine vikubwa. Nikushukuru sana kwa commitment yako. Lakini kipekee viongozi wote wa kanisa, baba yetu uko hapa, Kanali Baranga, katibu wa diocese na viongozi wengine wote, viongozi wa parish wote ambao mko hapa, Harudin, kwa ushirikiano mkubwa, kwa sababu risala imewatambua na baba askofu amesema commitment hii ambayo tumeiona hapa ya kanisa ni ya makanisa yote chini ya diocese hii. Kwa hiyo tuwashukuru na mzidi kuwahimiza waumini kwamba mradi huu ni wa kwao. Sasa na sisi tukaribishe ndugu zetu, Tuwe wateja wa kwanza kulala humu. Na saa nyingine kulala hotelini sio mpaka wewe unasafiri. Yaani unajisikia tu siku unamwambia mama sasa leo twende Ebeneza pale. Umeshazikusanya 30,000, twende Ebeneza, twende Ebeneza, twende Ebeneza. Mama anakuja hapa na yeye siku hiyo AC inawashwa, mnakaa humo unaongea. Mkitoka hapa na nyie mmekuwa washirika wa utukufu huu ambao umekuja hapa. Tusisubiri wageni tu. Maana baba askofu, mimi mtoto wangu wa mwisho anaitwa Ebeneza. Kwa hiyo nilipokuwa naongea na mama yake alikuwepo akawa anasikia. Kwa sababu akisikia tu sauti, sijui mama yake alikuwa ameweka laudi. Alikuwa anasikia tunaongea hapa, nataja hoteli ya Ebeneza. Baba, Ebeneza amefanyaje? Nikamwambia kuna hoteli imefunguliwa huku kanisani, naenda kuizindua, inaitwa Ebeneza, kwa hiyo imepewa jina lako. Kwa hiyo nikamwambia mkija Biharamulo kwa bibi nitawapeleka mkalale pale. Sasa ina jina lake. Kwa hiyo inabidi bibi yake ajiandae kwamba siku moja watalala humu, itabidi waje walale hapa. Ili na yeye alale kwenye Ebeneza yenye jina lake. Awe mteja na yeye kwenye Ebeneza. Ni something ambayo inamuencourage. Mtoto akienda akirudi kule, nilienda nyumbani, nilienda kwa bibi, nikalala kwenye hoteli na jina langu. Kwa yeye naye anaona ni adventure, akienda kule kwa wenzake kuna kitu kinamjenga. Kwa hiyo tuombe hata waumini wenzetu. 30,000 inaweza kuwa nyingi, 40,000 ikawa nyingi, lakini once in a year ukiamua kupambana ukamleta mama hapa, huna haja ya kumpeleka Runzewe au Chato. Baba askofu anaweka na swimming pool hapa. Tujiandae na kujua kuogelea sasa. Nadhani magaida watakuwepo hapa kwa ajili ya kuwafundisha. Nyanza yaizaha. Tuoge. Sisi wa Rukaragata tulikulia kwenye Rutunga pale, wanaoelewa pale. Kipindi mzee anajenga ile nyumba miaka ya zamani pale, walipokuwa wanafyatulia matofali, sasa ikawa ni mashimo makubwa. Kwa hiyo alipokuwa mashimo makubwa, sasa mvua ikinyesha kule kipindi kile miundombinu majumba hayajajengwa Rukaragata, maanake maji yanayotoka kuanzia Nyarukongo huko kule juu yanatiririka yote kuja huku bondeni. Kwa hiyo mnakatisha njia, maji yanaingia mle. Kwa hiyo tulikuwa na ziwa maarufu sana pale Rukaragata zamani, tulikuwa tunapaita Mrutunga. Kwa hiyo na sisi tumeogelea sana pale, tulikuwa na ziwa letu, lakini maendeleo yamelifuta kwa sababu watu wamejenga sasa hivi zimejaa nyumba, hata Rutunga lumefutika. Sasa baba askofu natuletea Rutunga lingine hapa. Ni washauri wana Biharamulo tuendelee kuunga mkono, muda utakapofika tuje na sisi tuione maisha tukiwa hapa hapa nyumbani. Malizia, nimesikiliza risala baba askofu. Niwapongeze, hizi pesa ni nyingi sana kama nilivyosema mwanzo. Mradi wa milioni 900 kukuta hapa sio pesa ndogo. Lakini umesema habari ya maji kwamba bajeti ya maji iliwaharibia. Lakini tu niwatie moyo, bajeti hii pia nitaongelea masuala ya maji nitakapofika kwenye wizara ya maji. Lakini nashukuru Mungu, mwanzoni Mheshimiwa Rais alipokuwa hapa niliomba, nadhani waziri wa maji alikuwepo akajibu. Na bajeti hii tunaenda nayo ilikuwa imetengwa milioni 800. Mradi wetu huu ni wa zaidi ya bilioni 72. Sasa nikamwambia waziri, ukitenga milioni 800 kwa mwaka mmoja wa fedha, huu mradi tutaujenga kwa miaka 100 labda mpaka ije ifika bilioni 78. Kwa hiyo waziri alichukua juhudi binafsi, amewakilisha mradi wetu wa Biharamulo Ujerumani alipokuwa ameenda kwa wafadhili. Kwa hiyo tunategemea kwenye bajeti hii kuna vitu walikuwa wanarekebisha. Kwa mradi ule ukijengwa na wafadhili, ndani ya muda mfupi sana mradi tutaumaliza. Kwa sababu unapojengwa na serikali, bajeti yetu ya serikali kwa sehemu kubwa ni cash budget huwa tunaita. Kwamba tukusanye kodi, mama agawanye kidogo kidogo, Biharamulo shika, huyu shika, huyu shika. Ukipiga kelele sana ukaletewa hapo akakuziba hivi, ukifanya hivi, lakini unapopata ufadhili maana yake mradi ule unaenda haraka sana. Kwa nategemea utekelezaji wake utaanza kwenye mwaka ujao wa budget, kwa sababu tutapata sponsorship ya kufanya huu mradi sasa kuleta maji ya Ziwa Victoria hapa uende haraka zaidi na ufike kwa wakati. Kwa pale unapofika investment kubwa kama hizi mnazozifanya mtaona faida yake, kwa sababu maji yatakuwepo muda wote. Lakini for the time being tumejenga tenki pale la lita milioni 1. Liko pale juu, hatukuwahi kuwa nalo. Na mwanzo maji ya Biharamulo yalikuwa tope kwa sababu nature ya udongo wa Biharamulo ni mwekundu. Sasa nimekuwa nalalamikiwa huku, unaweza ukapigiwa, mheshimiwa mbunge, maji yametoka tope kabisa. Unatumiwa mpaka picha, watu wameweka kwenye maplastiki haya darasani, wanakutumia wanakuambia sasa haya maji hamna kitu. Lakini wao wanajua ukimwendea manager anafanyaje? Hawezi kufanya treatment kwa sababu hatukuwa na treatment. Lakini leo tumejenga treatment yetu huku nyuma Kagame.
Kwa hiyo inatusaidia sasa, maji tunayoyapata sasa hivi yanaanza kuwa meupe. Lakini yanakuwa meupe ila miundombinu yetu ya maji kwa Biharamulo ni ile ya zamani. Kwa hata pamoja na kwamba tenki kubwa tunalo, lakini maji hayawezi kuwafikia watu wote. Ndio maana bajeti hii nimemwomba waziri anisaidie pesa ya kubomoa bomoa baadhi ya mabomba hapa, tuweke mabomba mapya na makubwa, watu waweze kupata maji kwa haraka. Kwa hiyo ni process niko napambana nayo, mzidi kutuunga mkono, serikali inasikia, itafanya kazi. Kwa wakazi wa Nyarkongogo nadhani na Rubondo tumechimba kisima kikubwa pale, ambayo yale maji yatatoka yataenda Rukaragata kwenye tenki, alafu tutasambaza kutokea kule juu. Sasa na Rukaragata na maeneo mengine ya kule watakuwa na maji yao yanayotokea kwenye kisima cha Nyarukongogo. Ila kwa hapa, kwa sababu umesema mmechimba kisima, shida ya maji hapa haipo. Lakini ili kufanya saving, tutakapofikisha maji ya ziwa tutaomba na nyewe mconnect. Ili tu tunapata kote kote. Kesho pampu ina shida kwa sababu kuna wateja hapa, maji ya ziwa yanaendelea kuwepo yanawasaidia. Sababu najua miundombinu bado ni mingi, mnazidi kupanuka, itaweza kusaidia hata kwenye hilo bwawa la kuogelea iweze kutusaidia pia kuwa na maji ya uhakika. Kwenye risala nimeona kuna deni hapa la milioni 20. Sasa kwa sababu mimi ni muumini wa hapa, nimekuwa na mimi nashiriki kwenye baadhi ya hatua. Kwa hiyo mimi niombe Baba Askofu, nitaweka ahadi ya shilingi milioni 10 kati ya hizi milioni 20.
Makofi mengi na vigelegele. Asante sana.
Ili mimi pamoja na waumini wenzangu tuweze kushirikiana kulimaliza hili kwa shilingi milioni 10. Kipata hii, mimi nitoe ushuhuda Baba Askofu. Mimi sina hela nyingi sana, lakini Mungu amenijalia kila ninachokipata huwa ninakirudisha. Mimi nakumbuka mwezi wa 12 nilialikwa hapo TAG. Walikuwa wanafanya kuweka wakfu wa kanisa. Sikuwa na hela, maana hela zangu za kutoa nilikuwa nimeshazipanga. Kwa sababu ilikuwa ni birthday ya mke wangu tarehe 17 mwezi wa 12, siku ya Jumapili. Nikawa nimemwambia nimealikwa pale. Kwa hiyo pesa au gharama ambayo ningefanya kama birthday yako nitaitoa madhabahuni kwa ajili ya kukuunganisha na kule nilipo ili uweze kupata connection. That's what I believe. Lakini wakafanya tarehe 16. Kwa hiyo nikaja ile gharama yangu nikatoa kama sadaka. Na kwa sababu nilikuwa mgeni rasmi pale, wakaweka walivyokuwa wanahitaji. Mimi nikasema sina hela. Na Mungu alikuwa anajua kabisa sina, kwa sababu na commitment nyingi. Hivi mnavyoona mtu anatoa huko kwenye ubunge, hatunaga fungu lingine lolote lile. Kuna watu wanasema kuna mfuko wa jimbo na nini. Mfuko wa jimbo wanaujua wao. Mimi kazi yangu naambiwa milioni 92 imekuja, panga vifaa vya kununua vya milioni 92, sioni, anaiona mkurugenzi, anajua mkurugenzi. Kwa hiyo mambo mengi tunafanya with their own sources. Lakini kwangu kanisa ni sehemu ambayo imeninyanyua hata kwa hiki kidogo ambacho nimekuwepo nacho, kuninyanyua kiuchumi ni kwa sababu ya utoaji katika makanisa. Maana najua unapopanda unavuna. Kipindi kile niliahidi Mungu kwamba nitamtolea pesa pale kanisani madhabahuni. Lakini baadaye nikamwambia Mungu, nimeahidi nitaomba unipe kazi ya kupata hii pesa. Huwa nina shughuli zangu za ukandarasi nafanya. Kuna tenda moja nakumbuka ikawa imetoka kwenye taasisi moja ya serikali. Bidders, kuna mmoja alikuwa juu sana, wako wawili juu, afu mimi ni watatu kutoka juu. Sasa unajua siku hizi watu wanashindana kwenye bei zaidi. Lakini nikamwambia Mungu, mimi niliahidi huko na sina cha kulipa zaidi ya kwamba unipe kazi kubwa ili niweze kupata hiyo pesa niliyoahidi nipeleke. Nadhani kulikuwa na difference, yani waliokuwa wanafuata wengi, hela ni kubwa. Mpaka kuna wengine mnazidiana mpaka bilioni nini, hela ni kubwa, ni tofauti. Kwa hiyo wasingeweza kunipa mimi labda yule wa juu mwingine au mwingine aliye juu yangu, kama wangelikuwa wanataka kumpa mtu ambaye ana bei ya chini zaidi, wakidhani wanafanya saving. Kazi kubwa ya zaidi ya bilioni 4. Lakini nikakaa, baadaye wakaja wakanitangaza kwamba ile kazi napewa mimi. Na sikuenda kufanya lobbying wala sikufanya nini. Kwa hiyo kwa sababu nilimuomba Mungu na nikaahidi, Mungu anafungua njia kwa milango mingine. Ndugu zangu, formula ya Mungu ni nyepesi. Unatoa, unapokea. Yaani ni nyepesi. Huwezi kupata baraka kwenye madhabahu yoyote if you are not giving. I'm telling you, utakuwa mzuri kwenye maombi, utaomba, lakini hata Musa aliulizwa una nini mkononi, si ndio hivyo? Akasema ana fimbo, Mungu akageuza fimbo ndio ikawa inafanya kila kitu. Kwa nini ile fimbo isingemaliza kuwa nyoka tu ikaishia pale?
Mbona fimbo ikaenda kufungua bahari ya Shamu, fimbo ikafanya kila kitu, fimbo ikatoa maji kwenye mwamba, fimbo ikafanya kila kitu. Kwa sababu ndicho alichokuwepo nacho. Kwa Mungu anabariki mikono iliyobeba na mikono inayotoa. Sasa nizidi kuwaomba ndugu zangu, mnapoona baba askofu anayafanya haya, kwani siku mna mwingine angelikuwa anaenda huko akiomba kesho nyencha no sanga ine gorofa muisanga kulinya. Lakini kwa nini analeta hapa? Kwani nyinyi mnaendaga naye huko? Sasa kwa nini asingekuwa analeta anapeleka kwake? Kwani kuna mtu angemkamata? Mngejua hata yako huko. Mwa wazungu huyu agamba anamwamanya. Zimetajwa hapa kama tatu hivi za wazungu, Florida ikatajwa, South Carolina. Kwa nini zimekuja? Uaminifu wa mtumishi wa Mungu umezifanya zimekuja. Kwa mkono wake anaotumia kuandika, akasaini kama baba askofu. Vitu hivi vikaja, watu wa Biharamulo tukafurahia. Huu mkono lazima upate baraka. Kazi yake tuliyomuitia ndio hii. Anaweza asije na pesa za kwake kwa sababu hana, anatutumikia sisi, tunamlipa sisi, lakini pale anapoandika Mungu anauona huu mkono, kwa baraka zinashuka kupitia mkono huu. Kwa na sisi wengine ambao ni waumini tunaotaka baraka, tujiungamanishe na vitu vikubwa ambavyo vinafanyika. Formula ya Mungu ni kubwa. Una shilingi 50,000, usidhani kwamba yani bagamba milioni 20, 50,000 itafanya nini? Ilete. Yeye huyu anayetaka milioni 20 anajua kwamba 50,000 yako itafikisha huko kwenye 20. Alafu baadaye huo unamkumbusha, kwa sababu Mungu tunamkopesha, hatutoi bure hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii inafanya tukumbushane. Kwa Mungu si amesema tunakopesha au baba askofu na sawa? Kama tunamkopesha, kazi yako si kumkumbusha? Siku nyingine atakubariki na nyingine nyingi nyingi na nyingi zaidi. Mimi niliyoahidi hapa sina. Lakini naamini mwezi hauwezi kuisha itakuwa imefika kwenye akaunti ya kanisa. Ndio ninachoamini.
Asante. Makofi mengi na vigelegele.
Kwa nini itafika? Siwezi kusimama mbele ya baba askofu nikaahidi kitu hapa, alafu yeye anayenisikiliza huko mwenye hii hoteli asitafute njia ya kufanya. Na azileta. Kwa hiyo mimi kwa sababu akaunti ya kanisa nayo nitakutumia tu kanakala kangu ndani ya mwezi, baba askofu. Utakaona. Kwa sababu gani? Naamini hawezi kunisimamisha hapa bure alafu asinipe njia ya kuzipata hizo. Na niwapongeze sana waumini na wote ambao wamealikwa mahali hapa. Nizidi kuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, tuzidi kumuunga mkono, tumsaidie kwenye maombi zaidi. Kazi ya kuongoza hii nchi ni kubwa. Wewe mwenyewe umeona hapa TRA walikuwa wanakukwamisha. Yeye yuko huko hajui. Unadhani yeye anakwamishwa na mangapi makubwa zaidi ya haya? Ni mengi. Kwa kikubwa, kama viongozi wetu wa kiroho mzidi kumtia mikononi mwa Mungu, amjalie hekima, ampe nguvu ya kutokuchoka ili aweze kutuvusha na kutupeleka katika nchi ile ambayo Watanzania wengi tunaamini tunataka kwenda chini ya uongozi wake kila siku anapozidi kupigana kwa ajili ya kutusaidia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Baba Askofu, nashukuru kwa nafasi.
Makofi mengi na vigelegele kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Baba Askofu, nikuombe umshukuru mgeni rasmi kwa haya aliyoyasema siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanamwambia kumtumikia Mungu na kahera safi kabisa. Ukianza nitawaombea tu na nini, mbwembwe nyingi, lakini kwa kweli nichukue nafasi hii ya pekee sana sana kwa surprise hii kwamba sasa kwa kuwa tumeshapanga utaratibu na Kanoni Kaigarura kesho ningekuwa ninahubiri mimi ibada, sijui kama mngetoka. Maana kama ulikuwa ni mzigo, sasa huo mzigo unapunguzwa kwa namna hiyo. Imetupa relief sana. Imetupa relief sana, na tumpigie makofi tena mheshimiwa mbunge wetu. Tuendelee kumwombea. Anapambana, anapiga hodi huku na huku kule kwa mawaziri na nini, ili kuona kwamba Biharamulo yetu inaweza ikasogea. Kwa mfano, tulipoanza diocese tunaona ile barabara inayoenda Rukaragata. Yaani ofisini sisi karatasi zilikuwa zinajaa vumbi kiangazi. Lakini sasa hivi rami safi kabisa. Safi kabisa. Sasa unaona mpaka huko Uswahilini, Mzee Jekamia akienda nyumbani Ehe. Safi kabisa. Kwa hiyo naamini zitaendelea, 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 zitaendelea. Yale mambo ambayo hatukuyaona sasa tunaanza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipekee nichukue nafasi hii tena kukushukuru Mheshimiwa mbunge wetu. Asante sana kwa kukubali tena kuja. Mungu akubariki, na sisi tunachokiahidi tutaendelea kukuombea, na asante sana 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 kwa sadaka yako hii, inene mema, ikubariki wewe mwenyewe na familia, na huyo Ebeneza siku atakapokuja kulala hapa, kuja kuchangia hoteli yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kama nilikuwa nawaambia management yetu kwamba hii ni biashara. Sasa mama nani pale ataendelea kutufundisha anaongozaje na nini. Nikawa ninawaambia kwa kuwa tumeamua tufanye biashara, yani kwenye biashara tusipeleke Biblia. Yani tunahitaji maombi, lakini sio tu mtu anatoka huko anakuja anasema, unajua baba askofu, giza limenikuta hapa, naomba nikasema haiwezekani. Na ndio maana kuwaonyesha mfano. Maeri ya dini hawa tumekuwa nao leo, tulikuwa na kikao na wengine watarara ili waizindue hii ofisi, tutalipa.
Makofi na vigelegele.
Nikasema hata kama unatoa mkono wa kulia unapeleka kushoto, kwa sababu ni lazima kila mwezi tupate ripoti na nini na mambo kama haya. Masuala ya kupata kimemo tu kutoka si naomba rale, naomba nini, hiyo sio biashara kabisa. Tunapaswa tuzalishe talanta ipasavyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, wachungaji, ukifikiri ukaja unapiga swaga eti gari imeniacha, kwamba gari imeniacha na giza limeingia, na hiyo haipo. Yaani hapa ni business.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni restaurant, unakuja unaambia jamani nataka nile sijui chips na samaki, unalipa. Unasema nataka nilale mule, ni enjoy, nipumzike, nifanye na maombi, unalipa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tusipofanya hivyo mradi tutaufunga. Na sisi tunataka tutakavyoendelea kupata utume uende na vitega uchumi vingine viendelee. Asanteni sana na Bwana awabariki sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa baba askofu. Asante kwa nasaha hizo kwamba kila atakaye kuja kwenye mazingira haya atalipa. Hata ukija kuogelea utalipa. Ukija kunywa chai, kila kitu kitakuwepo hapa. Ndio imani yangu. Kama alivyosema mheshimiwa mgeni rasmi kwamba siku moja uje na mama mlale hapa, kwamba mfanye na vikao, wala haina shida. Mazingira yako salama. Afisa biashara naona umesema kuja. Mfanye kikao na mama hapa. Asante sana. Basi baada ya kuwa tumepata maneno mazuri haya na baba askofu amesema na chakula kipo, lakini leo hatutalipa baba askofu.
Tumeshalipa.
Tumeha tayari. Kwa hiyo tumeshalipiwa. Kwa hiyo kila kitu kimelipiwa hapa. Asante sana. Basi naomba nitoe utaratibu namna gani tukwenda kupata chakula. Nitaomba wafuatao wataongozana na baba askofu na mheshimiwa mgeni rasmi kwenda ile sehemu ya restaurant kwa ajili ya kupata chakula. Ule msafara kutoka Diocese ya Luweru, msafara kutoka Diocese ya Kagera, tunaye OCS wa kituo cha polisi Biharamulo, afisa biashara, mchungaji kutoka kanisa la KKKT, mheshimiwa sana mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na yule kuna mwakilishi wa wafanyabiashara hapa, wapo ambao wamealikwa wale wafanyabiashara, nitaomba na wao wanaongozana na meza kuu pamoja na wale niliowataja kwenda kwenye restaurant yetu kwa ajili ya kupata chakula. Sisi wenyeji wengine tutabaki hapa, chakula kiko pale kimeandaliwa, na maelekezo niliyopewa ni kwamba chakula chote ni cha aina moja. Kwa hiyo ukasema sasa, mbona askofu ameenda huku na mimi nifuate huku? Hiyo ni tumeweka ni sehemu maalum kwa ajili ya wale ambao wanakula ili waweze kuwahi kwenda kuendeleza utume katika mazingira yao. Nikumbe baba askofu sasa tubariki chakula ili tuweze kwenda kukipata.
Nichukue nafasi hii kuwashukuruni tena sana sana. Haya yote ni kwa sababu yenu wote mmetuombea.
Lakini pia mumechanga. Yani hata aliyetoa 1000 hata 2000 mlifanya kazi kubwa. Suppliers wakinafikiri walituamini, wakati mwingine hatujaenda benki na nini, wanatupa cement na mambo kama hayo. Tunawashukuru sana sana. Asante sana mama kwa kuja, tutaendelea kujifunza kwenu ninyi ambao mmetangulia. Sasa kwa sababu wamama ni jeshi kubwa, na wamama sasa hivi ndio wameshika mpini wa hii nchi. Wamama akisema njoo tunaenda, kaa tunakaa. Maana Mungu amewainua. Unajua Mungu anafanya maajabu sana. Yani waliopita miaka labda 50, 100 iliyopita wakija leo watashangaa sana. Confidence imejengeka kwa wamama, ni viongozi wakuu wa wilaya, wa mikoa na mambo kama hayo. Sasa kabla sijaombea chakula, naomba tu umpe mic mwenezi awakilishe vyama.
Shukuru Baba Askofu kwa kunipatia nafasi hii ya kipekee kabisa, lakini niendelee kukupongeza kama walivyosema watangulizi wenzangu. Umefanya jambo la kihistoria ndani ya wilaya ya Biharamulo, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekulinda na kusimamia mpaka kufikia hatua hii. Hii ndio Biharamulo tuitakayo. Kwa hiyo Baba Askofu, niendelee kukushukuru kwa hilo, lakini kipekee nisiwe mchoyo wa kuwashukuru wale wote ambao wamewezesha. Sauti yangu nadhani inatosha, ni kubwa, kuweza kufikia hapa leo. Tunao Ebeneza, hoteli nzuri ya kisasa, hoteli ya kijanja, na niseme leo tunajivunia kwamba leo wageni wakifika Biharamulo tunao sehemu ya kupeleka. Mara kwa mara wageni walikuwa wakifika, nilikuwa naongozana na afisa biashara, wanasema ina maana hoteli ni moja tu Biharamulo, lakini leo tunawapongeza sana sana sana. Na mimi tu nikwambie Baba Askofu, moja ya wateja wako ambao nitahudhuria kama alivyosema Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kufanya ibada, na mimi nitakuwa mteja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Biharamulo tunaendelea kuwapongeza, tunaendelea kuwapongeza sana, lakini kipekee nimefurahi sana na niombe Mheshimiwa ulikuja kumwakilisha mkuu wa wilaya, nadhani tumeona fursa, afisa biashara tumeona fursa, tuweze kuwatengeneza watu wengine wanataka kuwekeza katika wilaya yetu ili tupate uwekezaji mkubwa. Leo tunaona watu wa ITV wako hapa. Kwa jambo hili la Ebeneza ni kubwa, na Biharamulo itaendelea kusikia kwamba tunayo hoteli mpya na nzuri inayokwenda kwa jina la Ebeneza. Na sasa niendelee tu kukuomba baba yetu, Baba Askofu, kule nyuma kwenye swimming pool, lakini na vitu vingine vinavyoendelea, Mwenyezi Mungu akutangulie. Na mimi na kilo zangu 100 nitaomba niogelee kwenye ile swimming pool, au siombeni? Kwani kilo 100 zitazama kwenye swimming jamani? Kwa hiyo na mimi nitawaomba sana, nitaenda kuogelea kwenye swimming pool kwa sababu tayari maendeleo yamekuja nyumbani. Kwa nini mimi nishindwe kuogelea nyumbani? Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu waumini, tuendelee kuombea viongozi wote, akiwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi mingi inayokuja ndani ya wilaya yetu ya Biharamulo, lakini kwa mwakilishi wetu tumuombee sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Biharamulo. Tunayo mengi tunayaona ndani ya Biharamulo, wazawa na wengine mnayaona hayakuwahi kuwepo. Kikubwa tumuombee. Nikipata nafasi ya kusema nitasema mengi kwa sababu mimi ni mwanasiasa, kwa sababu nilipewa kusalimia. Kwa hayo machache, Baba Askofu, nikushukuru, na mimi nipe mkono wako wa baraka. Inawezekana nije nilale humu siku hiyo na wageni wengine, nichangie basi kanisa, lakini pia hoteli. Nakushukuru sana Baba Askofu. Baada ya kusema hayo, tukumbushane kuja kulala hapa ndugu zangu.
Makofi mengi na vigelegele kwake. Huyo ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na kwa sauti yake lazima chama kijengeke.
Asante sana. Mbona mama kama anaongea na confidence? Hatukimtuma kwenye mkutano wote tunajua tu hapo lazima mtatoboa. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa hafla hii ambayo Mungu wewe umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, mgeni wetu rasmi, mbunge wetu.
Tunamweka mikononi mwako Mungu, endelee kumtunza na kumtegemeza. Umuongoze katika kila hatua, e Bwana, endelee kuliwakilisha jimbo hili na wananchi wake, na hasa kuleta maendeleo chanya katika jimbo hili, e Bwana. Umtunze, uendelee kumpa maono, na zaidi ya yote umjalie kumkutanisha na watu sahihi wanaoweza kutusaidia na kusapoti maendeleo ya wilaya na jimbo letu hili la Biharamulo. Asante kwa ajili ya viongozi wa chama na serikali, na hasa tukimkumbuka Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa majukumu makubwa aliyonayo na maono makubwa kwa taifa hili. E Bwana, uendelee kumpa neema, umpe watu sahihi wanaoendelea kumsaidia kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi hii. E Bwana, umpe afya njema na umuongoze wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya mkoa wetu, asante kwa ajili ya mkuu wa wilaya, asante kwa ajili ya mkurugenzi na viongozi wote katika wilaya yetu. E Bwana, asante kwa ajili ya kanisa lako. Uendelee kutupa neema ya kuendelea kutimiza utume, maana sisi umetuweka, umetuita ili tuwe miguu na mikono yako kuwagusa watu wenye mahitaji na shida mbalimbali kwa sifa na utukufu wako. Tunaombea wote watakaosafiri kurudi nyumbani. Neema yako Mungu iwatunze. Ndugu zetu wanaoenda Rweru na Ngara, Mungu awe pamoja nao, na wapendwa wote ambao Mungu amekuja kuungana nasi leo. Tunaomba kwa ajili ya chakula kilichoandaliwa, ukibariki. Neema yako Mungu iendelee kutuongoza na tuendelee kukutumikia e Bwana. Chakula tunapokitumia tupate nguvu za kukutumikia wewe. Na wabarikini Mwenyezi Mungu Baba.
Yaliyo mazito yale yanayotushinda, yale yaliyo mazito yale yanayotushinda, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu wetu, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu wetu, yale yaliyo mazito yale yanayotushinda, yale yaliyo mazito yale yanayotushinda.
Yanawezekana, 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 yanawezekana.
Ebeneza, eh, Ebeneza,
Ebeneza, hoteli nzuri sana Ebeneza, yuko hapa.
Ebeneza, hoteli nzuri, Ebeneza,
Ebeneza, hoteli nzuri sana Ebeneza, yuko hapa.
oh, asante Mungu
Asante Mungu kwa kumpa maono askofu ya kujenga hoteli nzuri Ebeneza.
ya kujenga hoteli. Asante Mungu
Asante Mungu kwa kumpa maono askofu ya kujenga hoteli nzuri Ebeneza.
kwa kujenga. Uhimidiwe Bwana.
Uhimidiwe, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe, uhimidiwe Bwana.
Uhimidiwe Mungu wa Israeli,
Mungu wa Israeli Baba yetu uhimidiwe, Mungu wa Israeli Baba yetu uhimidiwe milele.
Mungu wa Israeli, tunalisifu jina lako Baba, uhimidiwe.
Uhimidiwe, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe, uhimidiwe Bwana.
Yeah. Mungu wa
Mungu wa Israeli Baba yetu uhimidiwe,